Jambo wanamichezo, hii ni M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera kama kawaida yuko Fabian ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa, na maeneo haya sio mageni kwako. Hapa ni tuko maeneo ya NBC hapa tunazungumza na mwanachama wa Young Africans anajulikana kama Dossa. Yapo mengi ambayo ya kuzungumza naye, karibu tuweze kumsikia yapi ambayo atayazungumza kwa siku ya leo. Dossa, uko vizuri?
Na namshukuru Mungu niko sawa sawa kabisa.
Mambo yako yanakwenda sawa sawa kabisa?
Sawa sawa kabisa.
Leo tabasamu la kutosha sana.
Ya, Ramadhani 23.
Umefunga
23 ya. Kufunga kwangu ni muhimu sana na ni lazima. Nafurahia kwa sababu ni Ramadhani ya 23. Kwa hiyo bado kidogo sana sikukuu tuikaribie.
uende kwenye sikukuu.
Ya, ndio jambo ambalo linanifurahisha zaidi. Niambie.
Fresh kabisa. Sawa, jambo
Maswali haya ndio maswali ambayo sisi kama kina Dossa tunataka tuyajibu. Maana hayana mapambio. Ni kweli taarifa hizo nimeziona. Na nimeziona kwa kusikitika sana. Lakini haya matatizo yote ya mashabiki wa Simba wanasababisha viongozi wao. Ukiona viongozi wa Simba wamedhihakiwa, wamedharauliwa, basi tatizo wameanza wenyewe. Na ndio maana unaona shabiki wa Simba anapokwenda kwenye tafrija ya timu pinzani, maneno anayamaliza yote.
anajimaliza.
Na lazima ajimalize, haiwezekani kiongozi wa Simba iwe ni nadra sana kuzungumza na wanachama wake. Kiongozi wa Simba iwe ni nadra sana kuzungumza na mashabiki wake. Kuna tofauti kubwa sana kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga. Leo kiongozi wa Yanga anawapa mafundisho viongozi wengine. Leo kiongozi wa Yanga anawachukua mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, anapiga nao story kama anapiga nao watu wengine. Kwa sababu ukimzungumzia engineer, licha ya kuwa ni rais wa klabu ya Yanga, lakini bado watu wanapaswa kutambua ni mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika. Lakini anapata wasaa kupiga story na shabiki wa Simba, Mandala njoo tupige story, wanapiga story. Anapata nani njia ya kupiga story na mashabiki wake wa Yanga, wanapiga story. Lakini unajiuliza kwa nini viongozi wa Simba hawapigi story na mashabiki wao? Kwa nini viongozi wa Simba hawana ukaribu na mashabiki wao? Inawezekana viongozi wa Simba ni wabinafsi kuliko viongozi wa Yanga. Tunawakumbusha viongozi wa Simba, mpaka kuona timu yenu imesimama kwa sababu ni mashabiki wenu. Mnaweza mkacheza bila mashabiki, lakini lazima mkubali shabiki ni mtu muhimu sana kwenye taasisi kama ya mpira wa miguu.
Pengine hawahitaji labda kuzungumza nao,
Hakuna mtu asohitaji. Inawezekana ni ubinafsi wa viongozi wa Simba. Ni aibu na ni jambo la kushangaza. Mandala anapiga story na Engineer Hersi, wakati huku mashabiki wa Simba wao wenyewe wanamtafuta kiongozi wao, watampatia wapi? Wewe kumuona Mangungu apiga story na mashabiki wake? Sema. Mara ya mwisho kumuona mzee Mangungu kupiga story na shabiki wake na mwanachama wake ni lini?
pengine labda hatuwaoni tu kwenye picha hivi.
Sio watu waoni, viongozi wa Simba wana ubinafsi. Na ndio maana unaona hawana ukaribu na washabiki wao, wanachama wao. Mimi nakupa siri.
Umelichunguza hilo Dossa kwa muda mrefu,
Sikiliza, ngoja M15 sikiliza. Mimi nina taarifa za ndani kabisa. Kuna baadhi ya wanachama wa Simba wanaenda kuchukua pesa kwa viongozi wa Yanga kuendesha miradi yao. Kuna wanachama wa Simba wanakwenda kuchukua pesa kwa viongozi wa Yanga kuendesha miradi yao.
Tafsiri yake imekaaje?
Tafsiri yake moja, viongozi wa Yanga wameamua kuwakumbatia watu wote wa mpira Tanzania.
Watu wote
Wote. Na sio jambo baya. Na ndio jambo ambalo sisi kama mashabiki tunatamani sana litokee kwa viongozi wetu wa mpira. Lakini jambo la pili, inawezekana viongozi wa Simba hawana mapenzi ya dhati na mashabiki wao. Waambieni viongozi wa Simba, Simba imesimama pale kwa sababu wa wanachama. Simba imesimama pale kwa sababu ya mashabiki. Wasikae vyumbani wakajifungia. Leo hii ukimuuliza mzee wangu Mangungu, amekuwa ni mkali kama pilipili.
ukimuuliza swala la mashabiki,
Swali lolote ukimuuliza.
kwa sababu gani?
Ukimuuliza wenzako wanaenda kasi, wanakuambia waende hata spidi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanakosa kwenye, wanaondokana kwenye sifa za viongozi. Moja ya sifa kiongozi, wakati sisi tunasoma demokrasi, kwanza atakiwa awe na unity kwa watu wake anaotaka kuongoza. Kama una namna ya kutengeneza umoja kwa wanachama wako, wewe utoshi kwa kiongozi. Na ndio maana unaona kwa mashabiki wa Yanga hata litokee jambo gani, wao wanaungana na viongozi wao. Kwa sababu viongozi wameamua kuwatengeneza kuwa karibu, sio kama viongozi wa Simba. Wanachama wao wanapata tabu, wanalalamika mitaani, viongozi wametutupa, na ni kweli wamewatupa. Wewe ni shahidi. Kumbukumbu ya mwisho kumuona mwenyekiti wa Simba akizungumza na watu wake ni lini? Lakini wewe nikikuuliza kumbukumbu ya mwisho kumuona kiongozi wa Yanga kuzungumza na wanachama wake juzi tu kwenye futari. Na mashabiki wa Simba walikuwepo.
Na hiyo
Na walivyokula futari walisema.
kwa Yanga
Kwa hiyo sababu inawapelekea viongozi wa Simba kukafishiwa na watu wao ni wao wenyewe.
kwa hivyo ni Mangungu tu ambaye hayupo karibu na mashabiki wa
Wewe nani umemwona kiongozi wa Simba? Nenda kwa CEO, ushe kumuona na akiwa na watu wake wa Simba. Nitafutie picha hiyo.
zipo, lakini
Nenda ikiwa kuna nani tukio la Simba. Pakiwa kuna tukio la nani? La Simba.
Ahmed yupo, lakini
Ahmed ni afisa habari.
ni kiongozi,
Hiki wanachokifanya Ally Kamwe anafanya marudufu.
lakini ni kiongozi pale Simba.
Ndio maana nikasema ushai kumuona Ahmed Ally akizungumza na mashabiki wake tofauti kwenye nani jambo la klabu? Ukimuona Ahmed Ally anazungumza na wanachama na mashabiki wa Simba, basi siku hiyo ni siku ya hamasa.
Nje na hapo hujawahi kumuona.
Hakuna. Sio sijawahi kumuona, hata wewe hujawahi kumuona. Na taarifa zao nyingi watu wa Simba. Na taarifa zao kwamba ndege imetoka alafu wanachangisha watu 500,000 500,000.
Ndege imetoka ya kwenda kwenye mechi,
Na anachangisha watu 500,000 500,000.
ilitakiwa waende bila kuchangia.
Watakuwa waende. Si ndege imetolewa? Si wameomba ndege wamepewa? Sasa unajiuliza 500,000 za nini? Utakuwa ujiulize shabiki kama Mustafa kutoka Gongo la Mboto, yule shabiki anajichora chora wa Simba.
Namjua yule.
Eh?
Anamwandikaga Mohamed Hussein.
Anamwandika Mohamed Hussein Tshabalala Zimba. Yule anaweza nafasi ya kutoa 500,000. Unaambia mashabiki wa Simba watoe 500,000 500,000. Mandala anaweza kutoa 500,000 kusafiri na timu.
Wapo ambao wanaweza.
Kama wameomba ndege, wamepewa, basi wachukue mashabiki wao waende nao. No charge. Kwa ndugu zangu wa M15, nisaidieni kuwafikishia salamu viongozi wa Simba.
Wakumbuke.
Kama kweli walihitaji watu wachangie mafuta, juzi Simba walichanga kwenye michango nani ya nani ya faini. Pesa zile ziko wapi?
Zimepelekwa sehemu husika.
Acha mambo yako wewe bwana wewe. Zimepelekwa sehemu husika, unatetea.
Kwa sababu zilikuwa zinachangiwa kwa ajili ya haijatolewa taarifa kama zimekwenda wapi.
Wewe acha kutetea bwana wewe. Wewe umeshaona taasisi ya Simba imekuja jamani, zile pesa tulizozichangisha kwa ajili ya faini tulilopigwa na kafu tumezipeleka sehemu fulani. Wamekuja na taarifa hiyo.
Kwa hiyo bado hatujajua zimekwenda wapi.
Na hamtojua mpaka tunakufa, dunia yote inaisha, hamtajua.
Hawajauliza waliochangia, lakini
Kwa nini wasiulize? Na kwa nini waulize wakati haki yao wamesha?
wameshatoa.
Kwa sababu kama kiubinadamu, kama kweli wana Simba, viongozi wa Simba wanahitaji mtu achangie pesa kwa ajili ya mafuta ya ndege, so achukue kwenye zile pesa walizochanga mashabiki wa Simba zaidi ya milioni mia ngapi zile. Mashabiki wa Simba zindukeni, mnaibiwa.
Unawakumbusha.
Mimi nawasemea, wana msemaji wao, nawasaidia. Sisi tupo kwa ajili ya kunyoosha Taurati na Injili. Eh? Na tunawasaidia. Rafiki yangu Mustafa kutokea Gongo la Mboto, mwandamizi wa Simba, anajichora kila aina picha ya mchezaji kwenye mgongo wake.
Amesema anatamani kwenda Misri na yeye.
Hata endaje 500,000 anayo.
Mashabiki wanakwenda si wale wale. Ahmed Ally kaja na familia yake, kachukuliwa Kisugu, kachukuliwa na pasi milioni, nendeni Misri.
Wale wafia timu kwamba kila mechi KMC,
Hawezi kupelekwa. Hivi mzee Dewji aache familia yake kuchukua 3 4 kuwapeleka Misri akachukue kina Mustafa kule? Hivi Ahmed Ally aache kumchukua mke wake wa pili wale wa juzi, akamchukua Mandala Makumbusho? Wewe umeonea wapi?
lakini hizi Corona Doto naona kama ni kawaida yao kwa wanafanya hivi.
Simba amezidi, Simba amezidi. Simba amezidi. Kwenye engo hii Simba amezidi.
Mara mwisho nakumbuka Yanga ilitolewa ndege ya bure, ilikuwaje kwa Yanga?
Watu walikwenda, mashabiki wa kuchangia. Hey.
Ni safari ya kwenda wapi?
Wewe hujui? Wewe hujui?
Ni safari ya kwenda wapi ambayo ilitolewa ndege?
Acha mambo yako bwana wewe.
Eh?
Acha mambo yako. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Viongozi wa Simba mmefanya jambo kubwa sana kuomba ndege kwa ajili ya kupeleka mashabiki wenu.
Ndio.
Lakini mnapaswa kutambua mashabiki wenu asilimia kubwa hawana kipato cha 500,000 kwenda Misri. Nikizungumzia mashabiki unawajua. Ni wale ambao mashabiki KMC wapo, Dodoma wapo, Mwanza wapo. Na wale wanahitaji support kutoka kwa viongozi. Viongozi wameshapata support kutoka kwa mashabiki. Sasa wale wanahitaji support kutoka kwa viongozi. 500,000 sio kitu. Mashabiki viongozi wa Simba waweza kaamua jamani tunahitaji mashabiki 100, wakaenda, haina haja kuwachangisha. Unamchangisha rafiki yangu Mustafa.
Mara moja moja wenyewe wanaenda wanaenjoy.
Mustafa kutoka Gongo la Mboto, Mbagala. Unamwambia toe 500,000. Na shabiki huyu kama wana Simba wamwangalie basi wamwangalie vizuri.
Huyo Mustafa.
Ni shabiki ambaye anajitolea kwa kiasi kubwa kuliko shabiki wote wa Simba Sport Club. Kwa sababu haiwezekani shabiki avue nguo zake zote, achore ramani ya timu ambayo anaipenda, alafu shabiki anakosa mwanga kutoka kwa viongozi wake. Hatukatai kuna mashabiki wengi wanaipambania Simba, lakini lazima ukubali mashabiki wengi hao wanaopewa hamasa na Simba ni wale wale ambao wanajiweza. Si umeelewa? M15. Rafiki yangu Mustafa anajichora, ana familia yake, anatoka nyumbani kwao Gongo la Mboto Mbagala, anajichora rangi zote. Anajichora rangi zote, alafu wao wanamwacha.
Sasa lakini wito wako kwenye hili sasa ni upi?
Si umeelewa vizuri? Mimi watu wangu viongozi wa Simba lazima wazingatiane. Wao wazingatie mashabiki wao. Kama vile mashabiki wanavyowathamini timu zao na wachezaji wao, basi nao viongozi pia watakiwa wawathamini. M15 mnafanya kazi kubwa sana, na naamini taarifa hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitafika sehemu yake na kila kitu kitakuwa sawa. Niwashukuru sana ndugu zangu, rafiki zangu, mpaka wakati mwingine tutaonana. Ramadhani 23 leo.
23.
Inshallah, haina shida.
Shukrani sana.
Asante sana.
Simba!